Katika kukabiliana na vitendo vya unyanyasaji wa kikatili, Umoja wa Watoto wanaofanya kazi za nyumbani mkoani Mwanza umewataka waajiri kutowafanyia vitendo vya kikatili ili kulinda haki zao. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Ni wadau wa mashirika mbalimbali waliokutana mkoani hapa kwa lengo la kujadili na kutoa mapendekezo ya sheria ndogo za kuwalinda watoto wanaofanya kazi za nyumbani. Wakizungumzia changamoto zinazowakabili wakati wa majukumu yao, baadhi ya watoto wanaofanya kazi za nyumbani wamesema licha ya kuwepo sheria zinazowalinda, ukatili miongoni mwao bado umekithiri.
Unapika chakula ili mle wote kwa pamoja, lakini wakati wa chakula unabaguliwa. Bosi anakula, atakwambia ale kwanza, akishamaliza kula ndo na wewe ule.
Sababu gani zinazopelekea watoto waajiriwe? Ni kwa sababu ya mwajiri kumlipa yule ujira mdogo kuliko akiajiri mtu mzima. Anajua akiweka mtoto mdogo atamkandamiza.
George Leonard ni mratibu wa asasi zinazopambana na ajira mbaya kwa watoto nchini Tanzania. Anaeleza kilichomsukuma kuwakutanisha wadau wa mashirika mbalimbali, huku nao pia wakitoa mitazamo walionayo.
Tumeanzisha programu maalum ambayo sasa tunasapoti mashirika kwa kutoa ruzuku kwa ile kundi la watoto ambao wengi wao wameishia darasa la saba, hawakupata fursa ya kujiendeleza kielimu, wawe na mbadala kujiendeleza.
Iwe ni amri kwa wenyeviti wa mitaa kuhakikisha kila nyumba ambayo kuna mfanyakazi wamrejista kwenye ofisi za serikali za mitaa, lakini pia waangalie umri wake. Lakini kingine, zipatikane zile details zake.
Tukafikiri kwamba tukitengeneza kitu kama hiki kitawasaidia, kitakuwa ni chombo cha kuwasaidia watoto wafanyikazi wa nyumbani. Vile vile watakuwa wanatulia sehemu moja, kwa sababu watakuwa na mkataba, watakuwa wanajaliwa. Ndio tukaja na liwazo.
Kongamano hilo la kupitisha sheria ndogo ndogo zinazowalinda wafanyakazi wa nyumbani limeandaliwa na mashirika ya Ndenuka na Nuru Organization. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.